Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa mstaafu Mwalimu Victoria Mawia Mwega. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Uamsho kanda ya Magharibi Kati, lakini pia niko kwa kamati ya misioni na uinjilisti, lakini pia ni katibu wa jumuiya ya Emmanuel. Kipekee natoa shukrani nyingi sana kwa ujio wa Baba Askofu msaidizi pamoja na mkuu wa jimbo pamoja na mchungaji wetu ambaye ni mkuu wa pili wa jimbo. Wiki hii la Pentekoste tumelifurahia sana na kumtukuza Mungu kutokana na huduma ambazo zimefanyika, dayosisi kutambua uwepo wetu, kutuletea nuru ya Injili katika jimbo la Karatu. Kipekee katika usharika wetu wa Udiani, mtaa wa Changarawe, tumepokea wageni ambao wamekuwa baraka sana kwetu, Mchungaji Emmanuel Minja pamoja na Mama Christina. Ukweli tumeshirikiana nao pamoja kwa ajili ya huduma, tunaendelea kushirikiana nao kwamba ametutia moyo sana kwa ajili ya kutuamsha na au kuamsha wale wenzetu ambao wamerudi nyuma kiimani ili wapate kupata wokovu ambao wokovu ni maisha mapya. Hivyo nakiri kwamba tumenufaika mno na huduma zinakwenda vizuri. Tumeshafanya kazi nao kwa vitongoji visivyopungua viwili vya uinjilisti na mkutano wa Injili uliofanyika Jumatatu, Jumanne na pia hata sasa hivi ninapoongea wameelekea vitongoji viwili tena vya mtaa wetu kwenda kupitia uinjilisti nyumba kwa nyumba. Pamoja na hayo, ratiba yetu inaendelea kwamba walipofika Jumapili, Jumamosi jioni tumekuwa nao kwa mapokezi na hatimaye Jumapili tumeendelea na huduma. Lakini pia ratiba yetu ilivyokuwa tumeipanga au tulivyopanga nao kwamba Jumatatu injilisti na mkutano, Jumanne uinjilisti na mkutano, Jumatano uinjilisti pamoja na semina saa 9 ya viongozi wote, pamoja na semina ya wababa yani wanaume. Ijumaa pia uinjilisti utaendelea saa alasiri saa 9 tutakuwa na semina ya wanawake, na Jumamosi asubuhi saa 12:30 watakuwa katika jumuiya ya kitongoji husika kilicho karibu na kanisa. Baada ya hapo pia tutakuwa na semina ya watu wote, kisha jioni tena au alasiri tutakuwa tena na mkutano wa Injili utakaofanyika katika kanisa letu kwenye eneo la kanisa, na Jumapili vivyo hivyo semina pamoja ibada na semina pamoja na mkutano utakaohitimishwa hapa hapa kanisani kwetu KKKT Changarawe. Na Jumatatu tutakuwa na ibada ya saa 1 kwa ajili ya kuahirisha. Hatufungi bali tunaahirisha kwa kuwa kazi ya Bwana bado ipo inaendelea. Amen.